May bear more fruit. He prunes that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burnt. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. The benefit of bearing fruits by applying the word of God in our lives. Bearing fruit means doing good works by applying the word of God in our lives. Doing good works. We will ask for whatever we need and God will give it to us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusema majibu ya maombi yetu inategemea na yale matunda ambayo tunazaa. Kama tunaomba Mungu tu atusaidie kuzaa matunda ya kututoshelesha, atatupatia hiyo tu. Tukiomba Mungu atupatie matunda ya kututoshelesha na kusaidia wengine, hiyo ndio atajibu. But what determines the level of your answered prayer is the level of your fruitfulness. Which means kama huzai matunda, basi maombi yako hayajibiwi. And that is why we struggle in life. Sometimes we struggle unnecessarily in life because we don't know what is required in us. Na Biblia inatuambia in John 15 verse 7 that when we bear fruits, whatever we want, we will ask and God will grant it to us. Bwana Yesu asifiwe. You are my disciples in verse 8. So ni kumaanisha aje? Kama hatuzai matunda, basi sisi si wafuasi wa Yesu. Our level of Christianity is determined by the fruits that we bear in our lives. Kwa hivyo ile hali ya maisha ambayo tunakaa, ndio nilisema itaweza kuhubiri sana kuliko maneno ya vinywa vyetu, kwa sababu kama sisi ni watu wanazaa matunda, wengine watatamani kujua vile tumejua na kukaa vile tumekaa, kwa sababu kuna matunda inaonekana. So we cannot claim to be disciples of Christ if we are not bearing fruits. Kwa hivyo ni ya muhimu sana kama sisi ni Wakristo na tunataka kujitambulisha na Yesu, tuwe na yale matunda ambayo inadhihirisha sisi ni wafuasi wa Yesu. Benefit number 3, you shall not be cut off nor be removed from Christ if you bear fruits. So kama hatuzai matunda, Mungu ana uwezo wa kutuondolea baraka zetu ziende kwa wale ambao wanazaa matunda. Na ndio unaona the rich fool, he was cut off from this life kwa sababu yeye hakuwa na matunda ya kuridhisha Mungu. So when we become fruitful, we shall not be cut off or removed from Christ. Number 4, benefit number 4, you will become part of the elect only when you bear fruits. Ukizaa matunda ndio wewe utakuwa mmoja wa wale wateule. Na tunasoma hayo maandiko in Matthew 7:21. Nitasoma kwa Kiingereza.
Inasema hivi, those who say that I am their Lord will enter the kingdom of heaven. The only people who will enter the kingdom of heaven are those who do what my Father in heaven wants. Kufanya mapenzi ya Bwana aliye mbinguni is what will qualify us kuingia kwa ufalme wa Mungu. Na Biblia imetuambia si kila mtu aniitaye Bwana, hao ni maneno ya Yesu, ataingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tutaweza kuwa hapa zote na kweli kabisa tunakiri Yesu na tunamjua Yesu, lakini qualification ya kuingia kwa ufalme wa Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni sisi kukua na tumzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo part of the elect only when you bear fruits, kwa sababu umetenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Benefit number 5, you do yourself a favor if you bear fruits. Kuzaa matunda hakusaidii Mungu. Matunda ukizaa ni wewe inasaidia, lakini utukufu unaenda kwa Mungu. Another benefit of bearing fruit is that we glorify God when we bear fruits. That is in John 15 verse 8. Because God is the one who wants us to bear fruits. And he released us and gave us a blessing to multiply and to bear fruit in Genesis. And he's the same one who is talking in the book of John that we should remain attached in him so that we bear fruits. So the idea of bearing fruits belongs to God. Bwana Yesu asifiwe. And because he has commanded us to bear fruits, tukizaa matunda tunalipatia utukufu na heshima jina lake. So when we bear fruits, we glorify God. And God is happy and he continues intervening in our lives. When you bear fruits, you will grow in all areas of your life. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa kuzaa matunda, utakuwa kwa hali zote za maisha yako. Iwe ni kiroho, utakuwa kiroho. Kimwili utakuwa na afya mzuri, utakuwa na kibali. You will have the grace of God in your calling. Ukikubali kuzaa matunda, utakuwa in all areas of your life. Kazini, nyumbani, kwa huduma, mahali pote ambapo uko. Ukiwa mtu wa kuzaa matunda, watu watakuona na watasema huyu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kuzaa matunda, ndio tuendelee kukua kwa hali zote za maisha yetu. When we bear fruits, we gain God's favor. Ukiwa mtu wa kuzaa matunda, unapata kibali cha Mungu na kibali cha watu. Being a prayerful person, sitting down to be discipled. And when you have grown, you sit down to disciple others. That is how we stay connected to the vine so that we can continue bearing fruit. And this morning, my prayer is for you and for me that we will continue being attached to the vine, that we can continue bearing fruits so that our prayers can be answered as we give God all the glory. Bwana Yesu asifiwe.